Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina wa habibina wa habibillahi Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ndugu zangu wapendwa wafuatiliaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Daiman maisha haya ambayo tunayoishi yanatupa mafundisho mengi ambayo laiti kama tutayazingatia basi yatakuwa ni mwongozo katika maisha yetu yote, na mazingira yote yale ambayo yanayopitia mbele ya nyuso zetu, mbele ya macho yetu, basi bila shaka hayajaja hivi hivi, ila kuwa ni fundisho kubwa kabisa katika maisha yajayo huko mbeleni. Na bila shaka mtu katika tabia yake na kawaida yake hupenda visa, anapenda hadithi kama wanavyosema wengine. Na katika hadithi ambayo nimependa iwe ni fundisho kwangu mimi kwanza na kwako mpendwa mtazamaji leo, ni hadithi ambayo anayehadithia aliyetokewa na kisa hiki, aliyetokewa na tokeo hili ambalo utakalosikia mpendwa mtazamaji, msalie Mtume. Anasema, siku moja katika safari zangu, nami nipo katika gari yangu nikiendesha, nilipata ajali, ajali ambayo ilinipelekea mimi kuzimia na kupelekwa hospitalini. Lakini pia anasema subhanallahi taala, katika kisa hiki utapata mazingatio makubwa mpendwa mtazamaji. Anasema katika ajali yangu ile ambayo niliyoipata, kuna chuma ambacho kilijitokeza kikachoma tumboni kikaenda kutoboa figo langu moja kwa moja. Narudia tena, wakati ajali amegonga gari au amegongana au kadha, kilikuja chuma ambacho kikaenda kuchoma katikati ya figo lake. Anasema ya subhanallah taala, la shaka nilipelekwa haraka sana kwenda hospitalini na kupasuliwa, kufanyiwa operation ya haraka sana, kwa sababu ilikuwa naonekana kwamba bado niko hai, lakini kuna chuma kimeingia tumboni. Na kweli madaktari subhanallah taala kukuta chuma kile kimeingia katikati ya figo. Ya Allahu ya Karim, ya Allahu ya Karim, ya Halim, ya Adhim. Anasema ndugu zangu wapendwa watazamaji, ya kwamba kumbe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa ana lengo lake katika kuniacha mimi nipate aksidenti au ajali, katika kufanya kile chuma kinipate hapa, sio hapa, sio huku, sio kule, bal ametaka Mwenyezi Mungu chuma kile kije kichome katikati ya tumbo, pembezoni mwa tumbo, lakini katikati ya figo. Msalie Mtume, mpendwa mtazamaji. Anasema subhanallah taala, baada ya kuzinduka na kupata nafuu na kuanza kufahamu, alinijia daktari ambaye aliyenipasua akasema, tumekuta kitu cha ajabu kabisa. Wapi? Katika mwili wangu? Naam, lakini katikati ya figo. Kitu gani hicho mpendwa mtazamaji? Kitu gani hicho ewe daktari wetu? Akasema tumekuta katikati ya figo kuna cells, kuna chembe chembe hai ambazo zimeanza kufuma mfumo wa saratani au kansa. Ina maana ile ajali kama isingetokea, lile ini lako lilikuwa sababu ya wewe kupata kansa ambayo huenda ingeweza kukumaliza maisha yako yote, ingetapakaa ikaenea mwili mzima na ukafa. Lakini angalieni ndugu zangu wapendwa watazamaji, katika kisa hiki vipi Mwenyezi Mungu anakadiria makadirio. Kwanza amwache yule mtu atoke nyumbani, afunge safari kwa gari yake mwenyewe, apate ajali. Kupata ajali bila shaka sisi, mimi na wewe tunaona kwamba ni kitu kibaya, labda kitu cha shari kimemvunja vunja, kimemfanya kadha, lakini Allah mtukufu anapomtakia mtu kheri huleta sababu zake. Kwa nini ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu alichagua pale pale ambapo anataka papasuliwe ili wagundue kama kuna saratani, kuna kansa, ili lile ini au lile figo samani litolewe, alafu huyo mtu aendelee kuwa hai. Anasema ya subhanallah, mara nyingi huwa tunachukia yale ambayo anatuchagulia Mwenyezi Mungu, kumbe kuna kheri kubwa ndani yake. Na wanasema huenda katika tumbo la shari ikazaliwa kheri. Unaona kwamba accident ni shari kubwa, lakini Mwenyezi Mungu amemuokoa mtu kupitia ile ajali. Jalia Kwamba asingepata ajali bila shaka angeumia, angepata kansa na akafa, lakini Allah kamwandikia. Na Allah mtukufu katika Qur'an anasema hivi, wa asa an takrahu shay'a, na huenda mkachukia jambo, mkachukia kitu, kumbe hilo lina kheri nanyi. Wa asa an tuhibbu shay'a, na huenda mkapenda kitu, wa huwa sharrun lakum, na hilo jambo ni shari kwenu. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun, na Mwenyezi Mungu ndiyo mwenye kujua, lakini nyie hamjui. Anajua kheri yako iko wapi, lakini anachotakiwa mja afanye ni katika kila tokeo kumfanyia dhana njema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi kama ni mwenye kuhadithi kisa hiki, nimepata mafunzo mengi, mwongozo mkubwa sana katika maisha yangu kupitia kisa kama hichi, na kwamba huenda tukachukia kitu kumbe kina kheri kubwa, kina uokovu. Bas tubakie katika subra ambayo Allah mtukufu amemtakia, tumfanyie dhana njema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kila jambo, na utaona kama maisha yako yanabadilika. Kile ambacho nadhania wewe ni shari, kumbe kina kheri, na kile ambacho huenda ukadhania kwamba kina kheri, kumbe kaona shari na wewe. Mwenyezi Mungu ndo anayapanga. Salimisha nafsi yako na amri yako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utakuja kupata matunda matamtam kupitia yale mabaya, yale mazito, yale magumu ambayo yanayokupitia katika maisha yako. Zingatia mpendwa mtazamaji, mkono kwa mkono hadi peponi.